Ulichokiachilia ndani ya siku kama ya leo, nasi tunakurudishia sifa na utukufu. Baba, karibu, sema na sisi na mioyo yetu na fahamu zetu, tusaidie Bwana, tukachukulia hatua katika kila tunachokisikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani watu tungekuwa na madaftari jamani, yaani hili zoezi la kuandika naliona wachache. Yaani natamani wengi tungekuwa tunaandika. Yaani tunaposema kwamba yule namba 4 mnamkumbuka, yule namba 4 ana muda wake wa neno, atasoma Biblia. Akimaliza kusoma Biblia anarudi kwenye mafundisho. Jumapili mchungaji alisema nini? Jumapili Bwana alisema nini? Sikiliza, Mungu yuko hivi, hata kama mstari unausoma kila siku, yeye ni mpya kila siku. Yamkini siku hiyo ukipita utapokea kitu ambacho hukukipokea siku ile somo linavyoendelea. Amina wapendwa.
Amen.
Tujitahidi jamani, tuwe na peni na karatasi, yaani tuwe wanafunzi wazuri. Amina.
Amen.
Amina. Somo la leo kwa anayeandika kichwa cha somo, kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mtu wa Mungu unahitaji kuwa na kibali. Hata mwanadamu tu wa kawaida pasipo kibali, ndio hiyo unaona maisha yake mkosi mkosi, haeleweki, yani anachokifanya hamna, msuli mkubwa, anapambana anapambana, alafu mwisho wa siku matokeo sisimizi. Unajua hiyo ni kwa nini? Kwa sababu ya kibali. Hata kama una mavyeti yako yanakubali pale, kama huna kibali ni kazi bure. Amina wapendwa.
Amen.
Kibali, Mungu mwenyewe anatamani kuachilia kibali kwenye maisha yetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Twende mstari wetu wa kusimamia leo, Zaburi 5 mstari wa 12. Tumefika? Nitasoma. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utawazungushia radhi kama ngao. Nilipokwenda kwenye lugha ya wale Wasukuma, sawa?
Ndio, ndio.
Neno radhi ni kibali, favor. Amina.
Amen.
Bwana akikuzungushia radhi yake kama ngao. Twende taratibu. Mwanadamu wa kawaida ana majira mangapi?
Matatu.
Matatu katika maisha yake. Kuna ile namba 0 ile mpaka anasogea sogea 13, 14. Hiyo ni nini tunaita? Utoto. Amina.
Amen.
Hayo ni majira ya utoto. Hiyo tunaita asubuhi. Amina wapendwa.
Ndio.
Hiyo ni asubuhi yake. Ndio maana ukikuta mtoto amefariki, jamani, mtoto wa miaka 8 amefariki, tunasema amekwenda asubuhi yake. Amina. Kuna miaka kuanzia 15 pale tunaenda tunapiga 30, tunachukua wote 40 mpaka kwenye 50, 50 kidogo tunaonja. Hiyo ni mchana. Hayo ni majira ya ujana wako. Tunakwenda ile sasa ya jioni. Amina. Ya uzee. Pia ni majira ambayo Bwana ametupa sisi mwanadamu. Sasa ndio maana akaachia kibali chake, ili kwamba katika hizi zote ukitembea ndani ya kibali, maisha ni mazuri mno. Amina.
Amen.
Unaangalia huyo utotoni amezaliwa kwenye kibali. Wamama wajawazito, ombeni watoto wenu. Kibali kinatafutwa tangu hapa, tusisubiri waje hapa kuwekwa wakfu. Amina. Kinatafutwa, muombe mtoto wako, lipa gharama, kwa sababu hakuna kibali kitakachokuja hivi hivi. Sikiliza, kwa lugha nyingine kule sasa upande wa pili, unajua kibali wanahitaji mvuto. Tunaelewana? Yaani kama mvuto fulani hivi, anaenda anaoga dawa ili watu wanipende. Sawa? Lakini sisi tuliokoka ni kibali cha Mungu ndio tunachokihitaji. Ni kibali cha Mungu ndicho kitakachokufanya wewe usimame katikati ya watu.
Amina wapendwa.
Amen.
Majira yana namna yake na ufanyaji wake na uishiji wake. Amina. Sasa niambie, umezaliwa bila kibali. Haya, ujana umekuja, umechelewa chelewa, Mungu hakupa kibali. Unaenda kuzeeka. Tunajua kanuni ya kibali ni kusaidia tufanikiwe, inatuinua. Amina. Leo anakuinua, una miaka 60. Umeanza kushika hela. Hautatusumbua wewe. Si ndio unataka uende ukaoe binti mdogo. Uingie klabu, yani unahisi kama sasa kwa sababu kule sikuweza, hapa sasa ndio ninazo. Unatusumbua. Wapendwa, tuishi tukitafuta kibali cha Mungu kwenye maisha yetu. Amina. Ukiwa mtoto wako muombee. Mwambie Bwana, achilia kibali chako juu ya mwanangu. Sawa? Kwamba anavyokuwa neema iwepo, kibali aonekane. Unajua kuna watoto wanazaliwa hawana kibali kabisa. Amina wapendwa? Tutaona huko mbele. Kuna watoto wanazaliwa hawana kibali. Ndio unakuta mtoto amezaliwa hana anayempenda, yaani yupo tu akitokeza, alifanya hivi, anaendelea hivyo hivyo, anaishia kuwa na tabia za ovyo. Amina wapendwa? Lakini sio kwamba tunasema kwamba labda sijui amelogwa. Jamani, hakuna uchawi mkubwa kama kukosa kibali. Huo ndio uchawi wanaita senior super uchawi. Ukose kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Kazini hawakuelewi ukifika kama haupo, yani watu wanataka kujishirikisha na wewe. Yaani upo upo. Sikiliza, mpango wa Mungu ni kukupa wewe kibali, akuzungushie radhi yake kama ngao. Unajua kama akuzungushie? Yaani mtu aje anizungushie hapa hivi, utaniona wewe ndio uovu. Unakuja zako mara sijui corona imekuja, ikija inapigana na ngao pa inaenda. Wengine wanadondoka, mimi bado nadunda. Hicho ndio kibali. Amina.
Amen.
Twende sasa tukaangalie kwa nini nikitafute hichi kibali, kwa sababu gani, kina nini? Yaani mimi kwa nini naambiwa leo nikitafute kibali? Kwa nini? Jamani, mnaoandika andikeni, mikono nyosha kidogo. Kwa nini nitafute kibali? Namba 1, kazi ya kibali ni kuinua. Sikiliza, hakuna mwanadamu atakayeinuka kwenye ulimwengu huu bila nguvu ya ziada. Kama yupo aje hapa. Bila nguvu ya nini? Ya ziada. Sasa hiyo nguvu ya ziada sisi tuliookoka ni Yesu Kristo. Tunamuomba Bwana, achilia kibali chako kwenye maisha yangu. Hatua kwenye maisha yako utazipiga. Twende, fungua Zaburi ya 89 17.
Semana ngapi?
Zaburi 89 mstari wa 17. Maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Jamani, si popote kwenye Biblia zenu?
Ndio.
Kwa radhi yake pembe zetu zitafanyaje?
Zitatukuka.
Zitatukuka. Sikiliza, hautainuka kifedha, hautainuka kiheshima, hautainuka, maisha yako hayatapanda pasipo kibali. Wewe umekuwa ni yule yule tu. Mimi ni mtaji 20 20 20, haleluya, 20 20, 20 20, kwa kwanza, kwa pili, kwa tatu, 20 20 20. My dear, rudi magotini. Omba Bwana aruhusu kibali kwenye maisha yako. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi. Amina.
Amen.
Wengi tunapenda kupost. Mimi sio fan sana, ila wapo wanaopenda kupost. Anapost happy new month. Thank you Lord for this month.
Yaani sitaki kuamini nimeuona huu mwezi. Ehe, umeshauona. What next? Kinachofuata. Maana naamini ukienda kwa staili hii, mwisho wa mwezi utakuwa unalalamika. Yaani yeye Mungu alipenda tangu mwezi wa kwanza hivyo hivyo, wa pili hivyo hivyo, wa tatu simuelewi. Yaani tafuta kibali mbele za Bwana. Amina.
Amina.
Kibali ndio kitakachokufanya kazi iende vizuri. Kibali ndio kitakachofunika na watoto wako wanyooke. Mapigo yatakuwa yanakuja pa, yanapiga, lakini watoto wako wazima. Mtasikia boko imechafuka, boko imefanya fanya nini? Ndiyo imechafuka, lakini katika hiyo hiyo boko wewe watoto wako wanainuka. Amina.
Amen.
Utainuka kwenye kazi, utainuka kwenye huduma. Sikiliza, zipo biashara utatakikana ufanye bila kibali, hautakaa uzifanye. Zipo huduma bila kibali, hautainuka, hautasikika. Sikiliza, Mungu mwenyewe alimtangaza Yesu ndani ya mioyo ya watu.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Alimtangaza Yesu ndani ya mioyo ya watu, mbingu zilifunguka, akasema huyu ni mwanangu mpe. Unadhani alisema kwenye masikio yetu? Alisema kwenye mioyo. Na wewe yapo maeneo unahitaji kibali cha Mungu ili watu wakupokee. Amina.
Amen.
Hiyo huduma yoyote, kwaya unaimba, lazima upate kibali cha Mungu ili upige hatua. Leo tumeanza wawili, kesho watatu, kesho kutwa, mwisho timu tunaimba JCC, mwisho tunaingia hewani, Bwana anatutangaza. Hivyo tunarekodi, hicho ni kibali umeingia, sio kwa namna nyingine yote. Amina.
Amen.
Kibali huinua. Hiyo kazi yako unaona kazi kila siku, kazi kila siku. Sikiliza, rudi mbele za Bwana. Tena hivi tunapoanza mwezi ni jambo zuri sana. Usiruhusu mwezi ukaanza kuja ukabidhi mbele za Bwana. Amina wapendwa.
Amen.
Tuendelee. Kibali hukomesha mahangaiko. Ndio hii ninayoongea, huinua. Unasota, unahangaika eneo moja. Wewe kila siku huko mavumbini tu hapo. Yaani mimi kila siku nimekuwa wakulima tu vimongwe, nalima cha huyu, nalima cha yule, nalima cha huyu, nalima cha yule. Sikiliza, unahitaji kibali ili kesho na wewe uwe na eneo lako, uwe na 20 yako. Amina.
Amen.
20 yako itakuja hivi. Kwa sababu nikiangalia hela una uwezo una. Tuseme labda basi hata maneno zile, yaani sijui hakuna, yaani ukiangalia kuna huku upati njia. Lakini penye kibali Mungu anaachilia. Sikiliza, ukiwa na kibali hata wale ambao Mungu amewapanga kwa nyakati hii wakufikie ili uinuke, utainuka tu,
Mm. Amina.
Amina.
Amen.
watakufikia tu. Nimesema hivi, hakuna mwanadamu anayefanikiwa peke yake tu, peke yake. Lazima Mungu atume mtu wa kumshika mkono. Na ndio maana wanasema maombi yako wewe yako mezani kwa mtu. Amina.
Amen.
Yaani wewe twende taratibu. Hivi sasa hivi mimi naomba Mungu, naomba hela, Mungu naomba hela. Alafu Mungu eti atashusha hela paka paka zikadondoka. Nitaziokota. Nitaziokota wapendwa.
Takimbia.
Siwezi kuziokota, nitakimbia. Lakini Mungu anatumia mtu kwa mtu. Anajua fulani yuko pale, ni mwanangu, ana uhitaji na kazi. Sasa ngoja nimtumie msaidizi wake wa hatima yake. Haya, msaidizi anakufikiaje huna kibali? Kote ushari. Kila anayekuona huyu naye yupo, ngoja mimi niende zangu. Hawana muda tena na wewe. Pasipo kibali, my dear, hautapiga hatua. Amina.
Amen.
Iwe leo tukumbuke kwamba tunaanza mwezi, na iwe desturi yetu kila mwezi. Yaani sikiliza, sio tu kila mwezi, kila wiki. Yaani unapoingia mbele za Bwana, Bwana Yesu, nakuomba kibali chako kitembee na mimi wiki hii.
Mm. Amina.
Utaniambia maisha yako yatakapobadilika. Kwa sababu tumezoea tu tunaishi ile poa poa. Tunaenda tu yeye. Yaani Mungu atakusaidia usijali. Amina. Mungu anakusaidia bila maombi. Huyo shetani amekaa amekunja tu nne na kusubiria. Mungu anataka kusaidia anaruka. Hakuna kitu kama hicho. Amina. Kwa hiyo kibali pia hukomesha mahangaiko. Unaweza ukahangaika na jambo kwa muda mrefu. Unasota ugonjwa, unasota. Lakini Mungu akiamua kuachilia kibali chake, lakini kumuomba, kibali kinapatikana jamani kwa njia nyingi, lakini njia kuu ni kuomba. Uombe hicho kibali. Mungu anaweza kaachilia kibali. Akatokea tu, yani hata Mama Rose pale akaja akamwambia, oh jamani, ili tatizo lako sasa sikiliza, hebu fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ukisikiliza umepona. Amina wapendwa.
Amen.
Lakini pasipo kibali hatuendi popote. Tuendelee kwenye hii kibali. Fungua Isaya 60 ule mstari wa 10. Isaya 60:10 na 11. Sikiliza. Hapa nataka nikuoneshe mtu mwenye kibali na asiye na kibali. Anasema, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu. Hapa kibali cha Bwana kimeshapotea kwenye maisha yako. Amina. Maana katika ghadhabu yangu nilikupiga. Mungu anapoleta ghadhabu yake kwako, maana yake kibali kimeondoka. Matokeo yake ni nini? Unapigwa, usogei, mambo hayaendi, kila kitu kishika kigumu. Unaweza kusema hivi, maana haya maisha magumu kweli? Ndiyo magumu, kwa sababu kibali cha Mungu hakipo juu yako. Tuendelee. Lakini katika upendeleo wangu, hapo sasa kibali cha Bwana kinakuja, nimekurehemu. Amina. Sikiliza sasa, kibali kikiwepo ndani ya maisha ya mtu. Mstari wa 11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Tuchukulie malango fursa. Fursa zako zitakuwa wazi daima. Utaishi kwenye ugumu? Malango yangu yakiwa wazi, nitaishi kwenye ugumu? Sitapendwa, nitaishi kwenye aibu, nitakula kwa taabu? Hakuna. Amina wapendwa. Kwa hiyo kibali hukomesha mahangaiko kwenye maisha yetu. Namba 3, kibali huokoa na kufanya kazi bure. Ndio hii nilikuwa nasema. Msuli tembo, matokeo sisimizi. Pasipo kibali, sikiliza, hata uwe na bidii, kama hakuna kibali, hamna kitu. Sio kwenye huduma, sio kwenye kazi, sio kwenye elimu, sio kwenye familia, sio kwenye ndoa. Hakuna kibali, hata bidii yako ni bure. Amina. Bidii yako ni bure. Yaani hiyo bidii yako ni mateso. Naamka mapema, naenda kazini, narudi nimechelewa, hata muda wa kuomba sina, wa kusikiliza neno sina, nalala, asubuhi mpya, naenda, narudi. Sikiliza, mwisho wa siku hao hao unaowafanyia kazi hawatakuhesabu wa maana. Si una kibali, upo upo tu kwenye maisha. Amina wapendwa. Kibali ni umiliki. Yaani kwamba nikiwa na kile kibali, nimesema kwamba kibali, bidii bila kibali ni kazi bure, ni hamna kitu, ni mateso tu. Lakini nikiwa na kibali na bidii yangu lazima nitamiliki. Ndio hiyo unaona jamani, Kuna wabunge wana miaka 35, 36, 37, 38, yaani kwenye hiyo 30, 30, lakini tayari ana maisha mazuri, akaunti yake inasoma yes. Lakini mimi na wewe hapa akaunti zetu, Mungu atusaidie. Amina. Tutafute hichi kibali kwa nguvu. Amina wapendwa.
Amina.
Sikiliza, Zaburi anasema, Zaburi ya 127 mstari wa pili. 127 mstari wa pili. Sikiliza wewe mwenye bidii. Na bidii kweli, utafutaji wako una bidii. Hata Jumapili ukiambiwa njoo kazini, jamani, yani hali ni ngumu, acha tu leo niende nikafungue tu biashara, at least kidogo mambo yaendelee. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Jamani, hayo sio maneno yangu. Amina, sio maneno yangu.
Amen.
Biblia yako si inasema hivi? Hiyo bidii yako bila kibali, my dear, ni kazi bure. Amina. Kazi yenu ni bure, mnaolala mapema, mnaoamka mapema na kulala mmechelewa. Mnatafuta sasa hiyo kazi, ndio mzuri huo. Tusogee. Kibali hichi kinatengeneza njia ili ufanikiwe mapema. Unajua kibali unaweza ukazaliwa nacho afu ukakipoteza. Amina wapendwa? Unaweza ukazaliwa na kibali ukakipoteza. Unaweza mtoto wako wote kwa kuwa na kibali, ukafika ujanani ukapoteza. Na yapo mambo yanayopoteza kibali kwenye maisha yako. Ukatembea vizuri, ndio hiyo unakuta ujana wako umeenda vizuri, uzee umepoteza. Magonjwa ovyo ovyo yanaanza kukuvamia, ueleweki, huna kibali, wewe ulishapoteza kibali mbele za Mungu. Mungu amekuacha, unapambana mwenyewe kwa nguvu zako, kwa hali yako. Ndio maana shida haziishi. Unajua uzee bana, uzee unafanya. Sikiliza, sisi tulio kwa Yesu, mimi naona hatuzeeki.
Amen.
Kama wewe unaona utazeeka, sawa, mimi sizeeki. Nitakufa miguu yangu ikiwa vizuri, macho yangu yakiwa yanaenda, mwili wangu unasogea. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kibali kinatupa nafasi ya kutengeneza maisha yetu mapema. Nimesema mfano jamani. Leo unapata kibali, Mungu ndo amekubariki, sasa ndio kaachilia kibali chake. Umefanya baba baba, umeingia umeshika hichi, umefanikiwa, umeshika hichi, umefanikiwa, umeshika hichi, umefanikiwa. Taa miaka 60, hela hizi hapa. Si utatusumbua mjini? Amina.
Amen.
Na wengine hawana hiyo neema, wanakufa kwenye ujana wao. Anakufa mapema, labda kama alikosa kibali, imeisha hiyo. Anawaachia nini watoto wake nyuma cha kusimama na kuongea? Kibali kinafanya ufanikiwe mapema.
Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Sikiliza. Biashara yote ina mwanzo mdogo, lakini kibali huikuza ndogo kuwa kubwa.
Amen.
Utasema sawa, mimi nimeanza na kamtaji kwa shilingi 10,000 jamani. Hivyo hivyo yani ndio inabidi tu hivyo. Sikiliza, kibali cha Mungu kikiwepo ndani yako, hiyo 10,000 itazama milioni. Kwa sababu kila utakapo Bwana ataitambulisha biashara yako, sio kwa watu hivi, sio machoni hivi, mioyoni mwao.
Amen.
Ai, jamani, yule kijana Yusufu alileteaga viungo.
Amen.
Vile viungo hata nikiwa Mwanza nitakumbuka. Sasa mimi nikiwa Mwanza nitakumbuka, nimpigie simu anitumie. Nitawaambia watu wangapi huko? Kuna vitu Bwana anavitambulisha kwenye mioyo ya wanadamu, sio kwenye haya masikio tulionayo juu. Na hiyo haiji pasipo kibali. Amina. Tunaelewana wapendwa? Pia kibali kinakuepusha na maovu. Taishia kwenye hili. Kibali kinakuepusha na maovu.
Sikiliza. Unajua tunaweza tukasoma kwamba Nuhu alihubiri miaka 100 na alafu baadaye akaambiwa atengeneze safina. Hiyo safina tumeimba leo jamani. Mbarikiwa wanakwaya na mimi mwanakwaya. Wewe ambaye hutaki huduma ndani ya nyumba ya Bwana, endelea kukaa hivyo hivyo. Sisi wenzio kote kote tunapiga. Ikitokea hii nimo, ikirudi hii nimo, ikienda hii nimo. Yaani hamna sikosi sehemu. Sikiliza.
Amen.
Nuhu alijenga safina. Twende kwenye hali tu ya kawaida. Tuitoe hii safina mafuriko ya maji. Tuweke tu ni mafuriko ya maovu duniani. Amina. Nuhu alikuwa na kibali cha Mungu. Kwenye Zaburi anasema atuzungushiaye radhi kuwa kama ngao. Maana yake mafuriko yalipokuwa yanakuja, tiki yanagonga ngao, yanakwenda. Nuhu na familia yake wanaendelea kusonga mbele. Ikija pa inagonga, inarudi. Wengine wanaangamia, wengine wanakufa. Unasikia mwingine kalazwa sijui na kansa, mwingine sijui ana nini, sijui kidney imefeli, lakini wewe unapepeta tu. Miaka inazidi kusogea.
Amina.
Amina, hapana.
Amen.
Tutafute kibali cha Mungu kwenye maisha yetu, tutaelewana tu huko mbele. Tusogee kipengele kingine. Haya maisha bila kibali, yaani hiki kibali nini kinaleta? Amina. Kibali kinaleta nini? Yaani ukosefu wa kibali kwenye maisha yako ni nini? Huku nimetoka kuambia kwa nini nitafute kibali. Hapa ninakwenda, nini kitatokea ukikosa kibali? Ya kwanza, utakuwa na maisha magumu. Hivi unaelewa maisha magumu kweli? Yaani wewe hakuna kukusaidia, hakuna anayejitokeza kukuona, hakuna, yaani ulichoshika hakifanikiwi na bado haonekani hata mtu. Akasema hivi, Mungu, mimi si ndio yule ninayekuabudu na kukusifu jamani? Kweli, yaani unapita kwenye ugumu. Hata huduma ulionayo pasipo kibali hutoki. Tutaishia hapa mavumbini hapa. Amina.
Amen.
Ni mwimbaji mzuri. Jamani, waimbaji siku hizi ni wengi. Lakini unahitaji kibali cha Bwana kiwasikilizishe watu nyimbo zako moyoni ili uinuke. Amina.
Amina.
Sio masikioni. Kama ni masikioni ni wengi. Wengi wanaimba jamani. Amina. Lakini kibali cha Mungu kukutangaza wewe, kutangaza huduma ulioibeba.
Amen. Amina.
Tena sana itangaza. Sikiliza. Unajua kuna matangazo ya barabarani hivi, alafu kuna matangazo yale kutoka juu. Yaani yale hayana mpinzani.
Yes.
Amina wapendwa. Mimi nishasema tuache Ukristo wa kuishi poa poa. Wiki imeanza poa. Yaani tunamchukulia Mungu kama ni tunamchukulia God for granted. Yaani kwamba si yupo, si Mungu wangu, si atanilinda. Wanaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hivi mnaelewa vizuri? Jamani, sio nguvu ya Baba katika jina la Yesu nilinde ninapoenda kulala. Amen. Unalala. Huwezi kuuteka ufalme wa Mungu namna hiyo. Lazima uishi kitofauti. Kimtekaji mtekaji. Hivi mtekaji ushawahi kuona ameenda amevaa gauni? Mtekaji anavaa nini? Ushawahi kuona mtekaji anaenda anavaa high heel? Atateka kweli au yeye atatekwa? Mtekaji anaenda kimtekaji mtekaji. Yaani yupo tayari kwa mapambano. Jumatatu imefika, Bwana umeachilia hii siku ni yako, ni kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.
Baba, achilia kibali chako kiende na mimi ndani ya wiki hii. Tuone kama mambo yako hayataenda wapendwa.
Amina.
Tuone kama kwenye lile duka lako hautauza wewe mpaka uchanganyikiwe useme, kwani hii wiki ikoje? Kibali cha Mungu kikiachiliwa mahali hakuna mpinzani. Amina.
Amina.
Sasa nataka nikuoneshe ukikosa kibali unakuwaje. Nimekuambia utakuwa na maisha magumu.
Tufungue Mithali 13:15. Anasema ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza. Usipokuwa na ufahamu wa namna ya kuuteka ufalme wa mbinguni na mapenzi yake yafanyikaye mbinguni yafanyike na duniani, utaishi kwenye ugumu. Tunaelewana wapendwa? Au tumepotea? Tunaelewana? Njia ya haini huparuza. Huyu anayechukulia kila kitu for granted, yani Mungu ndio mimi nimeokoka, ndio najua kusema Bwana Yesu asifiwe, nimemaliza maombi ya dakika mbili. Na ilinifurahisha sana jana, kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunakuja kwenye maombi, ananiuliza kwani maombi ni muda gani? Kwani maombi ni muda gani? Naambia masaa mawili. He? Masaa mawili? Tunaomba nini? Kuna maombi mangapi ya kuombea? Nikamwambia maombi ndio ni moja. He? Wewe pia huko sije? Yaani ombi moja tu ndio masaa mawili. Huyo ndio wale baba. Nimemaliza. Kiambiwa Roho Mtakatifu mtaki. Huyo atusaidiaye jamani, humtaki. Unaona maisha poa poa. Wewe umeongea leo. Ni kweli inatesa na inachosha watu kusimama na kusema nimeokoka, nimeokoka, lakini maisha yetu ni tofu. Hata hapa tu kanisani mambo yetu na umeokoka, muda wa kuabudu kweli umeokoka, unamjua huyu Yesu aliyekuokoa, unashindwa kuconcentrate kwa dakika 10 tu. Yaani tena mchungaji akiimba ya kwanza, ya pili, mchungaji naye, ya tatu, mchungaji naye analazimisha lazimisha tu. Huna Roho Mtakatifu ndani yako, ndio maana unasumbua, kwa sababu mwenye Roho Mtakatifu anayemchemsha kila siku, akifika nyumbani mwa Bwana, yani anasikia tu shangwe, yani tangu anaingia kila linaloendelea linamwamsha. Na huyu mwenye Roho Mtakatifu ndio atakayeweza na kuomba kibali. Nisikilize, wewe una maombi yako ya mfungo, kuomba, hujui kusoma nini, humtafuti Mungu, huna yani, una muda wewe ni Jumapili mpaka Jumapili, yule namba 2. Ukija hapa unakiamsha kwa nguvu, kinagoma, unakipiga usukani mara nyingi nyingi, ili mradi tu kiamke. Utakumbuka kumwomba Mungu aachilie kibali kwenye maisha yako. Ndio hii mwezi unaingia poa. Asante Mungu, tena unapost. Unatafuta na bando kabisa la buku. Sikatazi kuposti, ni jambo zuri. Kila mtu ana mapendeleo yake. Lakini kabla hujaposti, angalia umeukabidhije huo mwezi unaomshukuru Mungu mtaani, yani unaoshukuru Mungu kwa watu. Yaani asante Mungu, nimeuona. Asante Baba, hakika ni wewe. Hakika ni wewe kweli. Utakuwa na maisha magumu. Ukikosa kibali utafanywa ukataliwe. Hakuna aliyekuloga jamani. Amina. Hakuna anayekuloga, watakukataa tu. Mungu mwenyewe alimkataa Adam na Hawa kwenye bustani, akafanyaje? Akawafukuza. Na wewe ukiwa huna kibali cha Mungu, tuta hivyo, yani hivyo. Unafika wakati watu wanakaa, akija akiona na huyu basi mimi nitaacha kikao kingine. Uko makazini kama Mkristo unahitaji kibali cha Mungu kusonga mbele, kuinuka kila siku. Wewe ni mfanyakazi yule yule tu wa namna moja, yule yule tu pale pale, yani pale, yani pale level ile ile. Wanaingia vitoto vidogo vinapita vinakuacha, wanaingia wanapita wanakuacha. Unasema nini hapo? Wewe umeokoka. Mimi nitaona aibu hata kukutambulisha wewe kama ni mlokole mwenzangu. Umeokoka. Sikiliza, watu wa Mungu, sisi tuliookoka ndio inabidi tuwe kipaumbele kwenye kila kitu.
Amina.
Kama mafanikio, walokole ndio wale namba 1. Hivi unajisikiaje sasa hivi tunakuja hapa eh?
Yes, yani Mungu amebariki, kibali chake kinafanya kazi juu ya watu wote. Tunapishana tu, haleluya, haleluya, pi pi, paki hivi ni paki hivi. Unajisikiaje? Lakini sisi ndio wa mwisho. Yaani wa mwisho jamani, ukisikia watu wa nje wanapoongea kuhusu walokole, kuna muda unaweza hata kuogopa kujitambulisha wewe umeokoka. Hey, wewe umeokoka? Kwa sababu tushaonekana sisi ni na siri tunazo, hatutaki kuzitumia. Lipa gharama ya kutafuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Acha hii system ya kula kula wiki nzima, Jumatatu twende, Jumanne, Jumatano. Nilikuwa namwambia mpenda, yaani kama huu tu mfungo huu umesumbua. Jamani, hiyo tarehe 1 mwezi wa 1. Yaani tarehe 1 mwezi wa 1 ule 2024. Watu wanasherehekea Happy New Year. Naambia mtu aingie kwenye mfungo atakubali. Lakini sikiliza, ni kwa faida yako.
Yes.
Utakapoingia kwenye mfungo ule, mwambie Bwana, kibali chako kitembee na mimi ndani ya mwezi huu. Bwana, kibali chako kitembee na mimi ndani ya mwaka huu. Sikiliza. Yule aliyoposti Happy New Year, hata baada ya siku unaweza kukuta na shida. Lakini wewe unapepea tu. Siri ni nini? Ulikumbuka kulipa gharama.
Amen.
Urudi magotini, mwambie Bwana, achilia kibali chako, nizungushie kazi yako iliyo kama ngao kwenye maisha yangu ndani ya mwezi huu. Sikiliza. Jamani, ukiwa na kibali, yani mambo ni hivi hivi ni hivi. Kwenye familia unaona tu yanaenda. Utakachokishika, Bwana si ameachilia kibali chake kiko pamoja na wewe. Amina wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo utakuwa na maisha magumu, utakataliwa. Tufungue Mwanzo 4:14. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako. Adamu alikuwa na kibali cha Mungu. Amen. Kibali cha Mungu kilikuwa kimemfunika pande zote. Ndio maana hakuna simba wala nge wala tandu aliyemjeruhi Adamu. Amina. Lakini kibali cha Mungu kilipoondoka kwa Adamu, tulifundishwa hapa Jumapili, mema na mabaya yakazaliwa, uadui na uovu ukazaliwa. Usipokuwa na kibali cha Mungu huko kazini unakofanya kazi, watakutengenezea tu hata ka kitu kakuaibishe. Yaani watatengeneza tu. Au hata kama tu yani humu humu. Naweza wakasema nimemwona mzee wa kanisa. Nimemwona mzee wa kanisa pale juu pale. Nilimwona kule boko kule. Hajafanya kitu kibaya. Lakini kwa sababu huna kibali cha Mungu kwenye maisha yako, shetani anatafuta namna ya kukuaibisha.
Amina.
Kibali huondoa aibu kwenye maisha yetu. Anatafuta, nimemwona mzee wa kanisa amesimama pale na mdada. Si ajabu maskini yule dada hata ana sifa nzuri boko, lakini labda alikuwa anatafuta ushauri au namna ya kupona kwa mzee wa kanisa. Lakini kwa sababu shetani anajua huna kibali cha Mungu kwenye maisha yako, anataka tu akuaibishe, akuchafue, akupake tu tope. Na likifika sasa hilo lina tabia linapepea hivi. Limetaka kwa huyu, likaenda kwa huyu, likarudi kwa huyu, kuja ustuke, huwezi hata kutembea. Ni aibu. Wanasemaje hivi? Mimi nimekuwaje hivi? Aibu. Lakini ruhusu leo kulipa gharama. Nenda mbele za Mungu. Bwana, yani nisikilize, usianze wiki bila kuomba kibali cha Bwana kitembee na wewe. Usimalize mwezi ukaanza mwezi bila kuomba kibali cha Bwana kitembee na wewe. Jamani, tukiishi humo tutakuja tuonane tofauti humo. Na mwenzangu maisha vipi mbona naona unapendeza. Ni kibali tu Bwana ameamua kukiachilia kwenye maisha yangu. Amina. Asubuhi ya leo, mchana wa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12.
Sitamani uondoke hivi hivi. Simama kwa miguu yako. Kibali humpa mtu nafasi ya pili kwenye maisha. Amina. Humpa mtu nafasi ya pili kwenye maisha. Jamani, Yuda alimkana Yesu, si ndio? Petro naye alimkana tena mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini Yuda alikufa na Petro hakufa? Kibali cha Mungu kilikuwepo juu ya Petro. Alimkana mara tatu. Hivi unajua kumkana? Unajua Biblia haijaweka sana wazi ile kumkana. Alimkanaje? Na hii ni sababu moja ya sisi Wakristo tunakosa, yaani tunaondoa, tunafuta, tunapoteza kibali chetu mbele za Mungu kwa kumkana. Kumkana si lazima useme mimi simtaki Yesu, Yesu apite hivi. Hauko serious na mambo ya kimungu. Hauko serious na maisha yako kama Mkristo. Kama Mkristo maisha yako inabidi utengeneze ushirika mzuri na Kristo. Sio ushirika wa kubaki pale pale kwamba tayari una ushirika mzuri na Kristo. Mwaka wa kwanza, wa pili, ushirika wa kuongezeka. Amina. Usikubali pozi hizo hizo kwamba niko hapa jamani, mshirika wa shilingi 10,000 kila siku, sadaka kanisani nimetosha. Mshirika wa sadaka kanisani nimetosha. Hapana. Inabidi uongezeke viwango. Sikiliza maisha. Kibali ndicho kitakachokutoa wewe hatua moja kwenda nyingine. Kibali ndicho kitakachonyanyua huduma yako kwa namna yoyote ile. Pasipo kibali, hata kama una vyeti vimesimama hivi, bila kibali cha Mungu utaendelea kuwayawaya tu mjini. Pasipo kibali, hata huduma yako haitajulikana. Amina wapendwa. Jumapili ya leo ni ya tarehe 3 mwezi wa 12. Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi. Hebu tuende mbele za Mungu. Kila mmoja kwa maneno yake.